Basi uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, ikiwa leo ni Januari tarehe 7, 2022, natumaini hali yako ni nzima kabisa, ni mzima afya. Karibu tuweze kupitia magazeti ya leo, na bila kupoteza muda ningependa tuweze kupitia magazeti, na kwa kwanza na gazeti la The Champions ambalo linasema Simba mpya ya Chama inatisha, Nkane atia bao Yanga. Sasa Waarabu warudi tena kwa mkoko. Simba wataja siku ya kumtambulisha Chama na wapanga kikosi chao, yani chama ambacho kinatisha ni hicho hapo kwenye picha. Kuna Chama, kuna Kanuti, Mkude, Mkoko, kuna Sakho, Matola akubali mziki wa mkoko. Na Tanzania Leo, gazeti la Tanzania Leo linasema yametimia Job Ndugai, Ummy Mwalimu uandikishaji wa wanafunzi. Na yametimia Job Ndugai awasilisha barua kwa katibu mkuu CCM kuachana na uspika. Na gazeti la Raia Mwema michezo inasema wachezaji wa Man United wakata tamaa, na Pape Sakho Nkane wang'ala Mapinduzi Cup, na kocha Simba aibukia KMC. Hilo ni gazeti la Raia Mwema michezo leo. Na kundi B AFCON, michuano ya AFCON 2022. Wadau wasisitiza umuhimu mkubwa wa chakula shuleni. Na gazeti la Raia Mwema linasema ameng'oka Majaliwa, mguu ndani mguu nje. Hizo ni habari katika gazeti la Raia Mwema. Na sura mpya kuchomoza vijana wanawake kuingia baraza la mawaziri. Na gazeti la Majira linasema Spika Ndugai aweka rekodi ya kujiuzuru, kilio uandikishaji waziri Ummy Mwalimu ajitosa. Hizo ni habari kubwa katika gazeti la Majira. Na tuweze kutazama gazeti la Nipashe la Uhuru ambalo linasema Rais Samia apongezwa kila kona. Hilo ni gazeti la Nipashe. Pia linasema Ndugai aandika barua ya kujiuzulu. Hizo ni habari kubwa pia katika gazeti hili la Uhuru. Na gazeti la Nipashe nasema ang'atuka. Huyu ni Job Ndugai. Anasema mbio za kumlisi Maalim ACT Wazalendo zaanza. Hatimaye Ndugai atangaza kujiuzulu spika kwa bunge ni baada ya shinikizo kutoka kila kona. Hii ni ukurasa wa pili na wa saba. Na gazeti la Tanzania Leo nasema Ummy uandikishaji wa wanafunzi hauridhishi, na yametimia Job Ndugai ajiuzulu, chanjo ya Uviko 19 ni kinga. Hilo ni habari kubwa ya gazeti la Tanzania Leo. Na katika gazeti pia la Jiji linasema hatimaye Ndugai ametimia, njia nne kujengwa barabara Tanzania kwenda Zambia. Wasiopeleka watoto shule kushtakiwa mahakamani. Hatimaye ya Ndugai yametimia ya kujiuzulu. Na gazeti la michezo Mwana Sport linasema Shibobu Nigeria washtua. Gazeti la Mwana Sport nasema da huyu Sure Boy apiga pasi ya 59 dakika 90, Nabi anasikilizia tu. Aggrey Morris agawa jezi. Aggrey Morris agawa jezi. Dida mtegoni Mbeya City. Ile gazeti la Mwana Sport.